Ifuatayo pia ni taarifa ya namna ambavyo jeshi la polisi lilifanya kazi zake za kioperesheni na kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama. Kwa hiyo kwa kipindi takriban cha siku kama 5 au 4 kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe ya jana katika kuhakikisha kwamba sherehe za siku ya Eid al-Hajj inafanyika katika hali ya amani na utulivu, jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kukamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali wapatao 37. Na hao watuhumiwa 37 ambao wamekamatwa ni wale ambao tunasema ni watuhumiwa sugu wanaojihusisha na vitendo mbalimbali vya kiuhalifu. Na watuhumiwa hawa 37 wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili kati ya hao 37. Hao watuhumiwa wawili ni wale wanaojihusisha na vitendo vya kiutapeli, lakini pia wamekuwa wakijifanya wao ni askari wa jeshi la polisi. Kwamba siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 3:15 za usiku maeneo ya Kariakoo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao walifahamika kwa majina moja Ali Said Masudi mwenye miaka 47, huyu ni Mshirazi na ni mkazi wa Chuuni. Huyu awali alikuwa ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba za jeshi F2941 mwenye cheo cha constable na kituo chake cha kazi kilikuwa ni kituo cha polisi Ng'ambo ambacho kiko polisi kiko wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Na huyu alifukuzwa kazi mwaka 2012 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kiuhalifu. Alikuwa akishirikiana na wahalifu na aliweza kushtakiwa kijeshi na kufukuzwa kazi. Lakini mtuhumiwa mwingine katika vitendo hivi vya utapeli na kujifanya askari polisi ni Salum Hatibu Mkwenda mwenye miaka 43, Mshirazi na mkazi wa Miembeni, ambaye aliwahi kuwa askari wa jeshi la kujenga uchumi na namba zake za kijeshi zilikuwa ni MU 1932 na cheo chake ilikuwa ni private, na huyu alikuwa yuko makao makuu ya JKU hapo Sateni na alifukuzwa kazi mwaka 2008 kwa kosa la kuwa mtoro kazini. Hawa watuhumiwa wawili wamekuwa wakijifanya ni askari polisi kwa kukamata watu mbalimbali na kuwachukulia fedha zao. Na mbinu ambayo wamekuwa wakiitumia mara nyingi ni kwamba wanaenda kuvizia kwenye maeneo ya guest house na lodge, nyumba za kulala wageni. Kwa hiyo kwenye hizo nyumba wanapoona mwanamke anatokea kwenye nyumba hiyo, hasa wanawake, kwa hiyo wamekuwa wakiwakamata na kujitambulisha wao ni askari polisi na hatimaye kuwababaisha, sababu wanajua anapotokea kule guest house, aidha labda anaamini kwamba alikuwa ameenda kufanya mambo ya uzinzi na kadhalika. Kwa hiyo sasa kama mwanamke naye ni hajiamini na anajua kwamba alikuwa anatenda vitu ambavyo ni ndivyo sivyo, anaingia mkenge na mwisho unakuta anababaishwa na kutoa pesa, na hawa wamekuwa wakiwatishia kuwapeleka kituo cha polisi. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya hayo matukio mara nyingi katika maeneo mbalimbali ya mkoa Mjini Magharibi na hasa kwenye gesti zilizoko huko maeneo Fuoni na maeneo mengineyo ya wakiwa wanatumia mbinu hiyo. Kwa hiyo hao tumeshawakamata na tunaendelea na mahojiano nao na tutawafikisha mahakamani baada ya upelelezi kukamata. Sasa katika eneo hili mimi niseme tu kwamba mtu yoyote anapokamatwa na mtu huko mtaani anayejiita ni askari polisi, ni vizuri ukamhoji kutambua uhalali wake, kweli ni askari polisi, akuonyeshe kitambulisho chake. Lakini na pia anapokuambia na kupeleka kituo cha polisi, lazima akueleze kosa lako la msingi ni lipi. Na ni vizuri pia hata kama unapokuwa na mashaka naye ukapiga simu polisi au mwambie twende huko kituo cha polisi kama anavyo, kwa sababu wengine ni wababaishaji. Kwa hiyo niwatake wananchi kuwa makini, hasa sasa hivi kumeibuka la watu kuanza kujifanya ni askari na kubabaisha babaisha. Kwa hiyo tuwe makini sana, kama ambavyo siku za nyuma nilisema ya hao watu wanaojitokeza na kujitambulisha huko ni askari, ni vema mwananchi ukajiridhisha pasipokuwa na shaka uhalali wake. Maana wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Ni vizuri wananchi wakatoa taarifa ili pia tuweze kuwakamata. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumekamata takriban watuhumiwa wapatao 25, wale ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya uporaji, matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi, mapanga na wizi wa namna nyingi kwa kutumia silaha mbalimbali. Kwa hiyo katika hawa watuhumiwa 25 ambao tumewakamata, hii ni operation ambayo imefanyika kwa hizi siku kama 4. Na katika operation hiyo tumefanikiwa kuwakamata hawa watuhumiwa 25 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya wizi, uporaji na kadhalika, wakiwa na vitu vingi, simu za mkononi, mikoba ya kina mama na vitu vinginevyo. Lakini tumewakuta na silaha hizo ambazo wamekuwa wakitumia katika uporaji. Na simu ambazo tumewakuta nazo ni takriban simu za mkononi zipatazo 44. Katika hizo simu 44 tulizowakamata nazo, simu 28 ni hizi za smartphone na simu 16 ni hizi simu ambazo sio za smartphone. Na simu hizi tumewakuta nazo ya katika eneo ambalo walikuwa wamejificha baadhi yao, na hizi simu zilikuwa ziko katika hatua za kwenda kuuzwa. Kwa hiyo kama mnavyoona simu hizi zote hizi ni za watu ambazo zimeibwa. Hizi ni mfano tu. Simu hizi zote hizi. Na pia mikoba hii ni hii ya kina mama ambao unakuta wanakuwa wanapora. Hii akina mama ambao unakuta anapita anakwapuliwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na katika hao watuhumiwa kuna mmoja tumemkuta na panga, akiwa amelificha huku panga, Na panga hilo unakuta mtu amepigwa roba anatumia kumtishia. Kwa hiyo miwani hizi, hizo saa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hao vijana 25 ni wale ambao wamekuwa wakihusika na haya matukio. Na katika hao vijana tuliowakamata wengi ni wa miaka 18, 20, 25. Na baadhi yao si wakazi wa hapa Unguja, wengi wanatoka mikoa ya nje na hapa, ya hasa mikoa ya upande wa wengine wametokea Dar es Salaam, wanatokea wapi kuja kufanya ubabaishaji huku, wakiamini kwamba huku labda ya udhibiti ni mdogo. Sasa mimi niseme tu kwamba huku polisi tuko imara, tumejipanga, na mtuhumiwa yote anayeingia huku lazima ajue atashughulikiwa vizuri kama ambavyo hao tumefanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo hao watuhumiwa 25 wa makosa ya uporaji na wizi wa namna zote ya tunaendelea kuwahoji kwa ajili ya hatua za kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wananchi wote ambao wamewahi kukumbana na kadhia ya kuporwa simu zao, kuporwa mikoba yao na vitu vingine, basi wafike kituo cha polisi Madema, ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa Mjini Magharibi, ili waweze kutambua.